Miaka 24 tangu mauaji ya halaiki ya takriban watu milioni 1, taifa la Rwanda limeonekana kujizatiti kuganga yajayo. Na kwa miaka 16 sasa, Rais Paul Kagame amekuwa akiongoza mikutano ya Baraza la Umushyikirano, mada kuu ikiwa kuangazia masuala yanayowahusu wananchi, hasa kuhusu maendeleo. Na hapa waziri mkuu huanza kwa kuwasilisha ripoti ya hatua ambazo zimechukuliwa tangu mkutano uliopita kabla ya masuala ibuka kuangaziwa. Kikosi hiki cha waziri wa serikali, afisa mmoja mkuu serikalini na raia ambaye anajizatiti katika ubunifu, kikijihusisha katika gumzo la kuboresha biashara ibuka za wananchi na ni sera gani zinahitajika kuzifaulisha. Katika kikao kilichoandaliwa katika ukumbi wa mikutano wa Kigali, wananchi kutoka wilaya tano walijumuika moja kwa moja kupitia video wakitoa maoni yao na kuuliza maswali kuhusu yanayowakera. Rais Kagame akisisitiza majibu kamili kutoka kwa mawaziri. Kwa mfano, mojawapo wa maswali ilikuwa ni kwa nini maghala ya kuhifadhi bidhaa kama vile viazi bado hayajajengwa. Hapa waziri wa biashara, waziri wa kilimo na hata waziri wa miundo msingi walikuwa na maswali ya kujibu. Kagame asiridhike.
I don't see how it should remain at the level of wishful thinking. That's why I asked the question.
Tunafahamishwa kuwa pindi tu baada ya kongamano hilo, mawaziri hao watatu lazima wakutane na kutatua swala husika, kwani wasipofanya hivyo basi chuma chao kimotoni.
The reason for doing that it is to have broad understanding, especially that the people who are in the room are leaders who will go back to where they came from, different levels of government. And it's better they go back having a better understanding or having a new commitment to working with the people on the ground to improve their lives.
Asante Mungu Baba, sote tunashukuru.
Muundo wa Rwanda sasa ukiwa jambo la kawaida hapa, mawaziri wakijua wana majukumu, wengi wao ni wataalamu, wakati wao mwingi ukitumiwa kutatua masaibu ya wananchi, hali ambayo inazaa matunda, kwani kwa zaidi ya miaka 15 uchumi wa Rwanda umekuwa ukikua kwa asilimia 7. Kwa miaka 16 serikali ya Rwanda imetumia mikutano kama hii kuboresha uadilifu katika usimamizi wa rasilimali za umma, na mpangilio kama huu ukionekana kuweka Rwanda mbele ya mataifa mengine katika ukanda wa Afrika Mashariki. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Rwanda.